Bana, msanii AY amejaribu kuwaambia baadhi ya wasanii wa Tanzania kuhakikisha kwamba wanatoka nchi za nje kupata exposure, yani kujifunza baadhi ya vitu ili waweze kufanya vizuri kwenye mziki wao. AY ni miongoni mwa wasanii ambao tunaweza tukasema wamefanikiwa sana kwenye muziki wa Tanzania. Kwa hiyo moja kati ya mazungumzo ambayo AY ameweza kuyazungumza kwenye moja kati ya podcast ambayo alikuwa anaifanya na Bidazen, alizungumza maneno haya ambayo anakusogezea hapo utayasikia, lakini kubwa zaidi amekuwa akiwaomba Watanzania kwa maana wasanii wa Tanzania kufanya ile exposure, kutoka kujifunza vingi, na amesema yeye amekuwa ni moja kati ya wasanii ambao wanatoka, sometimes anatoka anaenda Rwanda anajifunza vitu vingi, hata kama kuna matamasha fulani hivi anaenda kuperform bure, tuangalie kwanza pesa. Kwa hiyo unapotoka anakuambia kuna vingi ambavyo unajifunza. Mbali na hapo, ameweza kuzungumzia swala la kufanya show bure. Amesema sio kitu kizuri msanii kufanya show bure. Kuna namna ambavyo unaweka mipango yako, mikakati yako, alafu watu wanakuja wanakuheshimu. Kwa hiyo AY amejaribu kuweka sawa vitu kama hivyo, lakini pia ameweza kugusia swala la wasanii kutojitambua, kusahau kwao, kutosapoti muziki wa wenzetu. Kwa mfano hapa majuzi kati tumeona mziki wa piano, na hii piano tunafahamu ni mziki original kabisa kutoka South Africa, piano au vipi? Sasa Watanzania, wasanii wetu wa Tanzania wamekuwa wakiiga sana muziki ule. Kwa hiyo AY amejaribu kugusia kwa namna moja ama mbili hivi kuwaweka sawa wasanii, na tunafahamu ni msanii ambaye amefanya makubwa sana. Kama hufahamu, AY ashawahi kuwa kwenye nominees zile tunzo fulani hivi na Ajiga. Kwa hiyo ni moja kati ya wasanii ambao unaweza kusema akizungumza kama legend kuna vitu vya kujifunza. Kwa hiyo yale ambayo ameyazungumza ni haya hapa kwa ushahidi. Hebu twende usikilize kile ambacho amekizungumza AY ambayo ni Yesaya, alafu utaachia comment yako hapo chini. Shana Ali, chao.
Unakumbuka Fiesta moja walikuja Victoria Kimani na Yemi Alade na Patoranking?
Walikuja wenyewe.
Walikuja kwenye Fiesta kwa gharama zao, wakaimba afu wakaondoka. Mlipowapenda wakaja tena wanawachaji hela nyingi. Point yangu ni kwamba artist wa Bongo ili wapate exposure zaidi wasafiri. Mimi natokaga hapa naenda zangu Zambia, sijui kuna festival au bonge la show, naenda sehemu jifunze kutana na watu. Watu wengine wakikuona ndo wanakuwa active na wewe zaidi kuliko ukiwa ukijifungia ndani.
Ukijifungia.
Kwa hiyo kwa Kiswahili cha msemo wanasema alipo juu umpatie huko huko, wewe mpate huko huko juu kwa juu. Yeah.
Yeah.
Ndio hicho cha muhimu sana. Show za bure ni cancer. Yani inakula bila ya kujua. Ni muhimu sana ku I don't know how to, sijui ni breakdown vipi, lakini show za bure sana zinaua.
Lakini artist wanalipwa kiasi ambacho wana deserve.
Kwa ili zile show za bure zisiwe nyingi sana, inabidi show za bure ndio uchaji zaidi. Ndio maana unaona show ambayo ina watu wachache mimi nachaji hela nyingi, ni kama ya bure hiyo. Lakini show za bure kabisa, yani mtu anaingia bure, unaimba hata kama umelipwa, mnakuwa mnajimaliza. Ndio maana nilikuwa naongea hata kwenye mambo ya muziki, tusiige vitu vya watu, kwa sababu wale watu tunawaboost wao bila wewe kujijua. Protect your territory. Ndio maana hii inaitwa Tanzania, ile inaitwa Namibia, hii inaitwa nini, that's your territory. Sasa kama ni territory, angalia wewe kwanza. Ndio jamaa wako hivyo. Nimeenda Lagos, walikuwa wanapiga nyimbo za kwao, afu mwishoni ile time ya kufukuzana ile ndio nasikia Chris Brown, yani ndio naanza kusikia vitu vingine. Ndio maana huwezi kuona mpopo wanakujaga Bongo, wanaenda Kenya, wanajaza ma stadium kila sehemu, wanaenda Morocco, wanaenda wapi, hawagusi South. Na mara nyingi ukiona mtu wa Nigeria ameenda South ni kampuni, ni event ya kampuni, sio concert. Na Msouth hawezi kutoboa kule. Cassper anajaza FNB, mbona hajai kwenda kule akajaza? Kila mtu ana protect territory yake. Hiyo ni biashara, ndio nature business. Ni lazima ujiangalie wewe mwenyewe. Sasa narudia kwenye ile point ya mwisho ya mwanzo ile kwamba Alex Okoth ni mmoja kati ya watu ambao waliwaboost sana wa Nigeria kusogea.